Tunapozungumza habari za Yesu, tunazungumza jambo kubwa sana. Ndio maana shetani akisikia kuhusu Yesu anakuletea usingizi, anakuletea kukosa ibada, anakuletea uzito fulani, kwa sababu huyu Yesu alifanya kazi kubwa sana juu ya maisha yako. Haupaswi kuishi kinyonge, kwa sababu Yesu alifanya jambo kubwa sana. Na ukimwelewa Yesu hautateseka na wachawi, hautateseka sio na kitu nani, kwa sababu alisema wakati wanamsababisha mambo makubwa, wakati mwingine alikaa kimya. Kumbe unaweza kukaa kimya, kumbe unaweza kushinda mateso, kumbe unaweza kushinda hizi tabu, kumbe unaweza kuwa na furaha katikati ya mateso. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia furahini katika Bwana. Wakati anaandika haya maneno yuko gerezani, amefungwa, anateswa kule, lakini anawaambia watu wa Mungu furahini katika Bwana. Kuna furaha ambayo watu wakikuangalia wanapita kwenye tabu, wanasema huyu mtu, huyu mwamini, huyu Mkristo, kuna kitu gani amekifanya kwenye maisha yake? Bwana tunamshindwa kumuelewa. Wewe unateseka kwa sababu hujajua nafasi ya Yesu kwenye maisha yako.